Nitakuwa mfupi kwa sababu nimeambiwa uko na shughuli mingi za kujenga taifa. Profesa Kindiki, karibu nyumbani. Profesa Senator Kithure Kindiki, karibu nyumbani. Feel free. Ya pili, nataka nishukuru kanisa letu la ACK kwa sababu hii journey we have worked together. I think all leaders, current and former, ambao wameserve in this country or in this county wamekuwa msaada kubwa sana, tukiongozwa na rais wetu William Ruto ambaye alisimama mwezi mmoja iliyopita kusema atatuma Professor Kithure Kindiki. So Professor, thank you for agreeing to be with us today. Ya pili na ya mwisho, I want to thank you, Senator Professor Kithure Kindiki, kwa sababu hii maendeleo yote ndugu viongozi wanaongea ni mambo tumeketi tumeongea. I think you are wondering why we are saying this. We are saying this, we have sat and agreed on these issues that we are discussing. Kwa sababu ukiona affordable housing vile mjumbe wa hapa amesema hapo, na nataka nishukuru Bishop, hiyo plaza yenu mmeweka mkabala wa 1100 units ya affordable housing ambayo inajengwa hapo opposite, na saa hii 202 units ni complete hapa nyuma. Your Excellency, hata stadium, modern market, all these projects, Your Excellency, we thank you because hata ukiona sub county zote tumepata markets kuanzia pale Kaiboi mpaka Kobujoi mpaka Tinderet pale Maraba mpaka Chepsonoi hapa. Hizi markets zote, Your Excellency, imetendeka kwa sababu your vision and the plan and being the principal assistant of His Excellency the President, and we don't take it for granted, Your Excellency. So hii hata mabarabara ile ilikuwa imekwama, Your Excellency, I'm happy to report to you, kuanzia pale Celia all the way, contractor ako on site, na hapa Tinderet kuanzia pale Uasin Gishu Timboroa ikienda mpaka pale Potopoto mpaka Maraba, hiyo the contractor is on site. Your Excellency, we know there are many roads ambayo serikali ya Rais William Ruto ambayo unamsaidia wamefanya hizo barabara zote. Tunaomba now that the procurement process is ongoing, sikuwe fast track, hasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua hapa Nandi imenyesha mwaka huu sana, so tunaomba wale contractors waweze kureport site ili wahakikishe mabarabara hizo zimekwamuliwa so that ile Nandi Hills Simaki na zile barabara zote ambazo zimezalia zimefanyika. Na nashukuru kwa sababu the last time we were with you in your official residence, we agreed the Smart City program upgrading ya hapa Kapsabet Town, na nafurahi kwa sababu hiyo 7 kilometers tumepewa ya tarmac inaenda kusaidia wananchi wetu katika taifa letu la Kenya. So Your Excellency, ya mwisho tu, nimeona juzi tunafurahi hii Kapsabet, Your Excellency, inategemea haina maji na haina appropriate sewerage and sanitation system. I know wale clients watakuja kuishi plaza ama kufanya biashara, they need water and sewerage and sanitation. We are happy ile ya Nandi Hills inaendelea alongside the university. Tumefurahi, Your Excellency, your government and President William Ruto, you have advertised, we have seen Keben Dam is now a reality, the contractor in site isukume mara moja ndio watu wa Kapsabet hapa wakunywe maji. Na nimeona ile ya Kipkaren tutakostisha, imepeanwa kwa contractor pale Kipkaren mpaka sehemu hii ya Mosoriot na Mulango, Your Excellency. Most of the things, Your Excellency, my colleagues have said, lakini kuna shida moja tu, Your Excellency. Unajua hii county sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima. Saa hii mahindi imeiva, tunashukuru rais kwa mbolea. Iko tabu kidogo. Your Excellency, you are a lawyer like me. Under the Crops Act, kila cereal lazima ikuwe na 50 kilos. Mbona mahindi bado inawekwa 90 kilos? That is contravening the law. We want the government to direct National Cereals and Produce Board to buy maize 1500 ndio hao wananchi waweze kupata value. Ya pili, Your Excellency, mambo ya kahawa iko sawa katika hili taifa letu hapa Nandi. Your Excellency, I'm happy to report to you that ile coffee bill, kwa sababu inakukusa mpaka pale upande wa Tharaka na hiyo sehemu ingine ya Kenya. I want kuambia wakulima wa kahawa katika kaunti yetu ya Nandi, we are now finalizing on the mediation bill of coffee. Ndio mambo ya kahawa tunyoroshe, kila mkulima apate haki yake. Kwa mambo ya miwa tushamaliza na Sugar Act, tumeshapitisha. We want to ensure the sector reforms is giving value because This Nandi County, alongside the Western Kenya, is part of the entire place that we are talking about, Your Excellency. Your Excellency, ya mwisho, kuna shida ya chai kidogo. Na tunajua wakati wewe ni chairman ya sector reforms. Your Excellency, I wish governor angekuacha kidogo tukuambie mambo ya hapa nyumbani. Your Excellency, mtuko na shida ya majani chai. Bona saa hii ni shilingi 10 na sumuni. Lakini ukienda sehemu ingine watu wanalipwa pesa mingi. Hatutaki kusema sehemu gani. We must sit and agree. Hawa wazee wamenyima kabisa mpaka wametoa hiyo pesa ya plaza. Lakini ikiwa tutaendelea kupata duni ya bonuses, na Your Excellency, I have agreed with my colleagues members of parliament that we must establish testing centers in the west of Rift, Your Excellency. Hatuwezi kuwa chai yetu inachukuliwa Mombasa, mtu bado at this time and age watu bado wanatumia ulimi kutest chai. Na ni glasi 10, by the time anafika ya tatu na alipitia ile nyumba ya nyasi, hiyo chai imekuwa sawa na ina affect the grading of our tea. We must agree we.